Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao unapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na shabiki Mafua, shabiki Lialia, shabiki wa Wanalunyasi, yani Simba Sports Club kutoka katika viunga vya Kariakoo Msimbazi, Dar es Salaam. Tukienda kuyazungumza machache ya kimichezo. Karibu ungane nasi. Kamera, mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu, niambie.
Harakati bana, umeona kwanza
Harakati hiyo tunapambana. Ngoja kwanza nikustopishe kidogo mtangazaji. Mashabiki wanaweza wakajiuliza mbona kala uso wa njano wa Yanga Afrika? Mimi ni mtu wa mpira. Ukiachana na Simba Sports Club timu yangu kutoka moyoni, taifa lingine la mpira nashabikia Brazil. Yaani Brazil pale wasemtera karamtula falamokotera wale na wafuatilia ila na mpango nitume maombi Brazil watumie jezi nyekundu.
Kuna watu bana wakawa nasema ndio umeanza kubadilika, umeanza kuwa mwananchi taratibu,
Hapana, yaani katika jezi nachukia mimi ya njano na kijani ambazo za Young Africans.
lakini ndio umeivaa
Siwezi kuvaa. Hii ni Brazil. Hii inaitwa Semtera Karamtura Falamoko Tera kwa sababu Brazil ni timu yangu nimependa. Nikaamua nipende na jezi yao na ndio maana nimetuma maombi kwenye shirika la soka la Brazil wabadilishe, wao wanatumia jezi nyekundu, watu angalie na mashabiki sisi. Wao na nyekundu na nyeupe. Unajua nyeupe chaguzi.
Umeshawaambia kabisa kwa email yao.
Nishatuma maombi chama cha soka kwa email yao chama cha soka cha Brazil CBF. CBF nimewambia kwamba badilishe rangi ya jezi. Hizi njano zina nuksi. Jezi ya njano yote timu inatumia jezi ya njano hainaga mafanikio.
Au ndio maana Brazil wanachelewa kulibeba kombe la dunia.
Tunaona Brazil mpaka sasa hivi kombe la dunia linawatesa. Yaani timu ikitumia jezi ya njano mafanikio yanachelewa. Unaona Utopolo mafanikio yao hawana hata robo finali mbili kabingwa. Mafanikio ya Utopolo ni kumfunga Simba tu basi. Unaona Utopolo inadidimia kwa sababu ya rangi yao, lakini ni nyeupe na nyekundu. Uangalie Manchester United wana mafanikio makubwa.
Wana haso
Wana mafanikio makubwa Manchester. Wana UEFA za kutosha, wana EPL za kutosha.
ndio, lakini wana haso.
Waangalie Liverpool. Juzi tu wa UEFA. Waangalie Arsenal. Wanaonyesha, lakini timu ikiwa jezi ya njano inakuwa mambo magumu. Niambie.
Sawa, hiyo sio mada yetu iliyoleta leo hapa. Lengo kubwa liloleta hapa ni ujio wa kocha mpya ambaye ni kocha msaidizi kutoka nchini Malawi ambaye pia alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi, ametua Jangwani pale kusaidiana na Romain Folz. Huu ujio wa kocha mpya Mabedi, huoni kama unaenda kuwa chachu kwa mafanikio kwa Yanga?
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Yaani mashabiki wa Yanga waelewe kwamba timu yao ishaanza kupata ukata. Yaani timu ya Young African ndio inaenda kufilisika, ndio maana wanaokota wa makocha.
Kwa nini?
CV ya kocha yule wa Malawi, bora uwe na Hemedi Morocco. Yaani yule kocha wa Malawi na Hemedi Morocco, Hemedi Morocco ni bonge moja la kocha kuliko yule wa Malawi. CV ya Hemedi Morocco amechukua Taifa Stars ameipeleka AFCON. CV ya Hemedi Morocco amechukua Taifa Stars ameipeleka robo finali. CV yule kocha ambaye Mbedi sio wa Malawi, CV hiyo hana. Yaani kocha wa Malawi na Morocco, Morocco ana CV kubwa kuliko kocha wa Malawi.
Yaani ulichokiangalia kipi mpaka unasema huyo ana CV kubwa?
CV zinaongea.
Hebu ongea.
Morocco amefikisha Taifa Stars robo finali. Morocco amechukua Taifa Stars amepeleka AFCON. Hiyo CV ya kutosha, ambaye kocha wa Malawi hajaipata. Kocha wa Malawi ndio kocha msaidizi mbovu katika ligi yetu ya NBC. Bora hata kocha msaidizi wa Namungo kidogo ana kiwango. Kocha msaidizi wa Yanga ambaye mtu wa Malawi amekabidhiwa timu ya Malawi katika mechi 11 ameshinda 3 tu. Ambao hata mimi mwenyewe kunipa timu ya Malawi katika mechi 11 siwezi kushinda mechi 3.
Hakika?
CV ya kocha Malawi ni CV mbovu, haimkuta hata Hemedi Morocco. Yaani bora Yanga wangemchukua hata Hemedi Morocco wa boli angewasaidia. Na kupa za ndani.
Wao wanaamini kwamba pale yule ndo anaenda kuipeleka sasa timu kwenye nusu finali klabu.
Nisikilize. Timu ya Yanga ndio inaendelea kudidimia kwa kuokota makocha hao wa Opalanta hawa. Makocha ambao wenyewe wamefeli kwenye timu zao zilikuwa wanafundisha. Yanga inaendelea kudidimia. Yaani ushauri wa Yanga ambao ningewapa mimi, kama walikuwa hawana pesa, sawa, wangeenda hata kumuomba Hemedi Morocco. Hawe kocha msaidizi amsaidie Folz mbinu. Kwa sababu CV ya Hemedi Morocco na kocha Malawi, CV ya Hemedi Morocco ni kubwa. CV ya Hemedi Morocco liko hili. Ya kocha Malawi ni CV kafinyu. Katika mechi 11 amepigwa mechi 8. Ambapo Hemedi Morocco hajawahi kufanya vitu kama hivyo.
Sawa, labda tujue pia source.
Umeelewa?
Mwanzo kulikuwa kuna rumors za yule kocha ambaye alikuwa anatoka Madagascar kwamba anakuja Jangwani. Lakini Yanga wameamua kuachana na kocha ambaye amefikisha timu chani finali. Wameamua kuchukua kocha wa Malawi Mabedi. Huoni kama wameona kwamba anatosha kwenye ile nafasi?
Nisikilize. Yanga hawajamtema kocha wa Madagascar. Yanga walikuwa hawana pesa ya kumlipa kocha wa Madagascar. Ila kwa sababu Yanga hizi media nyingi zinawapendelea Yanga, wamemoa wasifie Yanga kwamba amemwacha kocha wa Madagascar. Ila Yanga walikuwa hawana uwezo wa kumwacha kocha wa Madagascar. Kocha wa Madagascar ana CV kubwa kuliko Mbedi. Sijui unanielewa? Kaichukua Madagascar kaipeleka finali wamecheza na Morocco hapa juzi juzi. Ambao Mbedi hiyo hana.
Yule kocha ametajia dau kubwa na mshahara mkubwa. Yanga sasa hivi inaelekea kudidimia, hawana pesa hizo. Pesa zote kala Balakonte Utopolo.
Eh?
Pesa zote za Yanga ambazo bajeti yao mwaka huu yote kachukua Balakonte. Na Balakonte kaja pale, yani kawa ndo kiungo mbovu. Kiungo ambaye anacheza uwezo wa chini na hela zote kachukua yeye. Na ndio maana wamemshinda kocha wa Madagascar. Wameenda kukota kocha Malawi. Na za ndani nakupa Feruzi, Yanga waliongana na Feruzi kwamba aondoke. Feruzi kaambia mimi kuvunja mkataba wangu baba siondoke, milioni 800.
Anataka milioni 800.
Milioni 800. Yanga African wameona waende Malawi wachukue kocha awe msaidizi, lakini yule ndio kocha mkuu. Feruzi ndio msaidizi mkuu, Mbedi nakupa za ndani. Na Mbedi kama ndio kocha mkuu yule, kama Malawi mechi 11 ameshinda mechi 3, je, Yanga sasa itadidimiza chini? Yaani maana yake Yanga mwaka huu anaenda kupigwa goli 8 na Simba Sport.
Eh?
Yanga mwaka huu anaenda kupigwa goli 8 na Simba Sports Club.
Amekufunga mara 6 mfululizo.
Amenifunga mara 6, sawa, kipindi hicho sio kipindi cha sasa, kipindi cha Jonathan Sowah, kipindi cha wachezaji quality wako Simba. Simba ndio timu Afrika hii na vipaji tupu viko pale. Kocha Pantev amekuja akasema sijawahi kuona timu yenye vipaji Afrika kama hii. Fadlu Davids mwenyewe kakiri kasema nimeondoka Simba ile nimeacha timu yenye vipaji Simba wote. Lakini ukienda Yanga, kocha Feruzi ana CV ndogo. Timu tumeiona inacheza pila gimbi. Huyu kaongezeka Mbedi, inaongezeka pila gimbi, pila ogo. Makocha uli Mbedi pila ogo, Folz pila gimbi. Ndio maana nakwambia Yanga mwaka huu inaelekea kudidimia. Kwa sababu bora mimi nimeokota kocha ambaye ana CV wanasema, lakini Pantev ni meneja mkuu, ana CV za Ulaya. Huyu Mbedi timu ya Malawi yenyewe ilimshinda. Timu ya taifa ya Malawi ilimshinda.
Eh?
Sio, unanielewa?
Lakini
Yeah.
Kama huyu kocha unayesema amekuja Mbedi kwamba sio kocha mzuri, na kocha Romain Folz pia unasema sio kocha mzuri, ina maana inaweza ikatokea Yanga akafanya vibaya. Na Yanga unajua sio wavumilivu. Kwa hiyo nataka uniambie kwa kukosekana kwa uvumilivu kwa Dar es Salaam Young Africans kunaenda kupunguza muda wa hawa makocha kuishi pale Jangwani, yani kusema Oktoba hawatiki au Disemba hawafiki.
Yaani nikupe mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Young African ligi ikishaanza hapa, sawa, hawa makocha wawili Mbedi na Feruzi, mimi nakwambia tarehe 29 hawafiki. Yaani Christmas ya awali hapa. Tuache hizi. Yaani Mbedi na Feruzi wa kila Christmas usije kunioji. Ni wakocha wa chini, mashabiki na kuna kuelekea sababu timu ina pesa, watachanga hiyo milioni 8 waondoke wa makocha. Kwa sababu Yanga wameleta makocha ambao wana uwezo wa chini. Mbedi uwezo wa chini, Feruzi uwezo wa chini. Hiyo timu itacheza nini? Itacheza upalanta mtupu. Watawafukuzaje ambapo watakutana na Simba hiyo Disemba? Mtavo mkanda Yanga goli za kutosha, ndio wataamini timu yao sasa hivi na wakocha wenye CV ndogo. Iangalie Simba Sports Club. Ukimwona Pantev kocha la mikocha. Selemani Matola pira lake umeliona pale dhidi ya Namungo, kocha la makocha. Lakini ukija Yanga Mbedi kocha kawaida, kocha nomo ambaye hawezi kufundisha hata Namungo. Ukija kwa huyu Feruzi kocha kawaida, kocha nomo ambaye hawezi kufundisha hata Coastal Union. Je, hiyo timu itakuwa nzuri mwaka huu? Ndio mashabiki wa Yanga wajiandae kushuhudia Yanga mbovu. Sawa, ya msimu huu hapa 2025-26. Ndio Yanga mbovu ambaye haijawahi kutokea. Ndio Yanga hii.
Sawa. Sawa. Tumeona klabu ya Simba, yani nyinyi Simba Sports Club pia hapo juzi hapo mlimleta kocha mpya wa viungo. Watu wamemwagia sifa kweli kweli. Wamesema ni kocha ambaye CV imejaa, kocha ambaye anaenda kuisaidia timu kwenye fitness. Wewe unatazamaje?
Kwanza kocha nakupa za ndani hizo. Kocha kwanza ule wa viungo amesajiliwa tu. Akaambiwa nipeni clip zote za Simba ilivyocheza.
Yani hapo ndio anafika hapo.
Yaani hapo ametia mkataba, sio airport. Hiyo clip ameomba kwake, yani kikombe cha kahawa moja, kikombe cha kahawa cha kwake. Wakachukua pale wakaweka pale TV, wakaangalia mechi zote. Akasema naanza hapa. Hii timu haina wakimbiaji, wavunja kuni. Kwa hiyo akapanda akasema, mke wangu nifungie mabegi, naomba nipande ndege sasa hivi niende Tanzania. Kuna nini mwangu usisubiri kesho? Akasema hapana, timu nimeona haina fitness, wachezaji sio wavunja kuni. Mzee alipanda ndege siku hiyo hiyo kutoka huko nchini kwao, kocha wa viungo akatua pale nani uwanja wa ndege.
Huyo kocha viungo.
Alipotua uwanja wa ndege tu akasema chukueni wachezaji, mtanikuta stendi ya Morogoro ya kwenda. Kwanza aliuliza kwanza milima iko wapi hapa Tanzania?
Msamvu.
Akaambiwa milima iko milima ya Uluguru hapo Morogoro. Akasika aliposhuka tu pale nani uwanja wa ndege, akasema chukueni wachezaji huko Bunju kambini, mtanikuta Morogoro kwenye hiyo milima. Unaambiwa sasa hivi Budo Mutale, Kibu Denis Prosper, Shomari Kapombe, wakina nani wanapanda milima Uluguru kwenda kurudi kwenda kurudi kwenda kurudi. Kwanza zinajengwa stamina. Yaani leo hii Morris Abraham akokea mguu kama umewekwa na nondo. Kocha wa viungo amelia sana kuona timu ina fitness. Sasa hivi anasaka uvunja kuni. Yule Hassan Kante si mnasema mzito, atakuwa mwepesi kama tishu.
Kwa hiyo nataka kutuambie saizi sogea. Kwa hiyo nataka kutuambie saizi klabu ya Simba tusitarajie kuwaona wakienda kambi Misri, tuwaone wakienda Morogoro zaidi.
Nisikilize. Simba Sports sasa hivi kocha kwanza amesema hii timu sio ya kuweka kambi kwenye nchi za watu. Kocha wa viungo amelia sana na hilo, akasema uharibifu wa bajeti.
Acha
Hapa hapa kuna kambi za kupeleka timu wakafanya matizi.
bana.
Unaelewa? Na ndio maana kocha wa viungo, na ndio maana wapeleka kwenye milima Morogoro.
Huyo kocha wa viungo
Wachezaji wapande wapandishe, wapande wapandishe, wajenge fitness. Sasa hivi Simba ikiingia uwanjani inakukimbiza wewe kama ukutana na Barcelona Rafinha. Yaani utakimbizwa mpaka utalia, kwa sababu timu inajenga fitness ya kutosha. Uwezo ambapo Morris Abraham akiweka mguu unasema hii chuma kweli. Kocha wa viungo amelia sana kuona timu ilikuwa inaseka na fitness. Timu haikimbii, wachezaji wavunji kuni. Ndio maana alivyoona ile video akatupa kombe cha kahawa chini, akabeba mabegi, akapanda ndege Tanzania.
Kwa hasira.
Alivyokaa Tanzania akauliza kwamba milima iko wapi? Milima Uluguru. Akasema hivi, chukueni timu mtanikuta Morogoro.
Kwa sasa hivi timu tunavyoongea kwa Morogoro.
Timu iko Morogoro, wachezaji wanavunja kuni, mazoezi huko wa viungo.
Yaani nihakikishia sasa hivi nikienda Bunju pale simkuti mtu.
Ukienda Bunju mkuti mtu yote, timu yote kwa Morogoro, watu wanaweka vunja kuni. Yaani leo hii Simba ikiingia uwanjani jasho ni mwanzo mwisho. Ndio maana naambia mashabiki wa Simba wajiandae na Simba kitofauti. Simba ambayo ikianza dakika ya kwanza ya mechi mpaka 90 ni kukimbizwa tu.
Kwa nataka kusema hii ndio ile Simba ya asali na maziwa.
Asali na maziwa na tende tumeongeza na kocha wa viungo. Watu watakimbizwa sana kwenye dabi. Ndio maana nakwambia leo Disemba, hawa makocha wawili Mbedi na Folz, Disemba awali Krismasi hapa, kwa sababu wakutana na Simba ambayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Kwa nataka kusema pila tatu ndio litawafukuzisha.
Pila tatu, pila kocha la viungo, pila fitness, pila nguvu, pila jasho, pila la kuvunja kuni litatokea Simba Sports Club.
Sawa. Bana, tumeona Yanga wameandaa hafla, tuseme sio Yanga, Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu Afrika aka ameandaa hafla fupi pale Gymkhana ambayo imekuwa ikielezea safari yake, lakini pia na safari ya mafanikio ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ujumla.